Mkuu wa wilaya ya Mjini Zanzibar Bwana Rashid Msaraka ameongoza operesheni maalum katika shule za sekondari na kufanikiwa kukamata shisha ambazo zimekuwa zikitumika na vijana na hata baadhi ya wanafunzi. Mwanahabari wetu Faruk Karimu ana taarifa zaidi ikitokea Zanzibar.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kumaliza kwa operesheni hiyo maalumu ambazo zinafanyika katika shule zote za hapa Zanzibar, Rashid Msaraka, mkuu wa wilaya Mjini, amesema pamekuwepo na taarifa kwa baadhi ya wanafunzi kuvuta sigara hizo za elektroniki maarufu kwa jina la shisha ambazo haziruhusiwi mashuleni, na zoezi hilo limefanikiwa kukamata mwanafunzi mmoja mwenye sigara hiyo ya kielektroniki.
Ni lengo hasa ilikuwa ni shisha na simu, na inavyoonekana taarifa zetu zilipenya kidogo. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili tofauti na zoezi lililopita nyuma. Zoezi lililopita nyuma, skuli ya Hamamni na Kajificheni tulipata shisha 5 kwa ujumla, na zipo tumezikabidhi kwa maafisa wa masuala ya madawa ya kulevya.
Hii ni shule ya tatu kwa mkuu wa wilaya kufanya operesheni hiyo na kufanikiwa kuzinasa sigara hizo, ambapo kwa upande wake kaimu OCD wa wilaya Mjini ambaye alishiriki zoezi hilo katika shule ya Forodhani, mrakibu wa polisi Edward Lusekelo amesema zoezi hilo ni endelevu, huku mmoja wa mwanafunzi pekee aliyezawadia zawadi na mkuu wa wilaya baada ya begi lake kukutwa na msahafu na kofia na kwa ya kusalia tasbihi, ametoa maoni yake, ambaye pia ni rais wa kamati ya nidhamu katika shule hiyo.
Vijana wanatumia shisha, vijana wanatumia wakati fulani bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepita na baadhi tumewakamata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati nzima ya usalama imetoa elimu na tumechukua majina, tutawaita wazazi pia kwa ajili ya kuendelea kusimenti na kukemea vitendo vya namna hiyo.
Nizamu wa skuli hii ya Forodhani. Kwa kweli zoezi hili limeenda vizuri na ni la kushtukiza. Kwanza naomba waache na hii tabia na pia ikiwezekana wafuate vigezo vizuri.
Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.